Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa hapa leo kumwaga mzee King Kiki. Pole sana familia. Pole Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, Mkurugenzi Shegoma, mkiwa kama wizara wadau. Kwanza poleni, lakini pili tunawashukuru kwa kuwa hapa kutambua nguvu ya na mchango wa mzee kwenye kazi ya sanaa. Kama alivyosema mzee wangu Mwakyembe, mzee Kiki hakuwa tu mwanamuziki. Mzee Kiki alikuwa ni kiongozi wa kijamii ambaye aliunganisha makundi yote kupitia muziki, lakini kupitia pia staili yake ya maisha, lifestyle. Mimi nilibahatika kuwa rapa wa kwanza kufanya kazi na mzee Kiki. Tulikaa na Master J studio, nikamwambia Master J kwamba nataka kufanya kazi na wakongwe kama ambavyo mtoni unakuta sijui Eminem kafanya na Elton John, umekuta nani. Akaniuliza, okay, tunamleta nani? Nikasema nitaenda kumwomba mzee King Kiki kwa sababu nampenda sana na namkubali na najua upendo wake kwa vijana. Basi nikamfuata mzee Kiki. Siku anapokuja studio hakuja peke yake, alikuja na marehemu Dr. Remmy Ongala. Wakati ule Dr. Remmy Ongala afya ilikuwa imeyumba kidogo kabla hajafariki. Alipofika studio kumuona na Ongala, nikasema mimi nitawahendo vipi hawa magwiji wawili wamekuja kunifunika? Akasema nimekuja na mzee Ongala ili tumtie moyo kwa sababu amekaa sana ndani. Na huyo ndio alikuwa mzee King Kiki, alikuwa ni mtu wa kujali wengine, mtu wa kuwawazia wengine. Alikuja studio kufanya kazi na mimi, lakini aliona kwamba ile ingekuwa ni fursa ya kumchangamsha Dr. Remmy akiwa kwenye hali dhaifu ya afya, akaitumia hiyo nafasi. Tutamkumbuka sana mzee King Kiki, muziki wake utaishi. Mwana FA yuko pale, ananong'ona na waziri kuhusu mimi kuwa rapa wa kwanza kufanya kazi na mzee Kiki. Anaona wivu kwa sababu baada ya mimi kufanya yeye ndo akaenda kumshawishi mshikaji wake AY wafanye nyimbo nao, lakini hiyo huwezi kuitoa, nitang'ang'ana nayo na mimi ndio title yangu na mzee. Tunakushukuru sana mzee King Kiki, lakini pia nashukuru familia. Jessica ni rafiki wa mke wangu Happiness. Jessica, salamu sana za pole na mama pia kutoka kwa mke wangu Happiness. Na Jessica alikuja mpaka Mbeya kwenye msiba wa mama yangu. Kwa hiyo it's a quid pro quo. You do me, I do you. Thank you very much familia, na Mungu awabariki sana wote, tukiendelea kumwombea mzee Kiki. Najua familia iko salama, watoto wanapeperusha vizuri brand ya mzee, akiwemo Jessica na kitambaa cheupe anaipeperusha vizuri kama ambavyo mimi napeperusha vizuri bendera ya mama ulivyokuja kumzika pale Destelia Hotel. Asanteni sana, karibuni sana Mbeya, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Hapo zamani,
Na kushukuru pia na Steve Samia, nimekuona. Asante.
hapo zamani nikikumbuka najiona niko ndotoni. Napenda sana maisha yangu ya utotoni. Mama yuko jikoni, nimetoka shuleni nasikiliza tu muziki redioni. Sikumbuki kama tulikuwa na feni. Sasa ni miaka mingi, amepita mambo mengi, na bado nakumbuka sana tu pamba za mingi. Kwanza alikuwa na afro, ana suti na mbana chini boga na raisoni. Mama alivaa kanzu alipokwenda kanisani.
Asante, asante sana. Nikukaribishe Rais wa Umoja wa Wakongo TZ, dakika moja, karibu. Wakati huo Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Dr. Thinsia Henjewele, ukijipanga vizuri, karibu.
Nani mwenda njia ya Morae kupitia Chalinze Umbenaye, nani mwenda njia ya Iringa Makambako Igurusi Uyole, nimpatie barua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Kwa niaba ya Rais wa Jumuiya wa Kongo waishio Tanzania, President Lengos, amenituma kuja kumwakilisha kwa sababu hayuko Dar es Salaam. Salamu zake imeanza kwa kutambua uwepo wa Mheshimiwa.